Umevuka hatua nyingine kuingia hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika. Sio swala dogo. Kwanza hongera.
Asante.
Kuna lolote la kuzungumza pengine kwa mchezo huu ambao umemalizika na kwa namna ambavyo umepita hatua nyingine ya makundi?
Hatuna lingine la kuzungumza, shida yetu ilikuwa ni kupita hatua hii, tushapita. Hatuna lingine. Kwa hiyo tunaendelea tunakoendelea.
Kwa hiyo furaha ni ya imetawala.
Furaha imetawala kwa sababu tushavuka tulipokuwa tunataka. Japokuwa tumekuja tumecheza uwanja sio rafiki kwa matokeo yote tuliyopata, kwa sababu yanatufeva, tushavuka, sio mbaya, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Ya, kwa namna ambavyo umeenda kwa kuchechemea mpaka mnaenda kwenye hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika, unaiona Simba ikiwa wapi kwenye hatua nyingine na anaenda kukutana na vigogo wengine?
Tumechechemeaje?
Yaani kwa huu ushindi ambao tumeona kule 2-2, huku umekuja umepiga 1-1, tunasema ni ushindi ambao kidogo ulikuwa sio wa amsha amsha.
Sawa, ushindi japokuwa kuchechemea, lakini tunaenda kurekebisha yale makosa ambapo tulikuwa tumekosea, tutarekebisha, basi maisha yataendelea, tutakuwa sawa.
Kama shabiki mwana Simba, kuna chochote cha kumshauri kocha ama kushauri uongozi wa Simba Sports Club kwa namna ambavyo umeona kocha?
Nachomshauri kocha, kwanza mimi kwa kocha nachomshauri kwanza, cha kwanza wachezaji sometimes wanapoteza concentration, sawa. Halafu cha pili, wachezaji wanaozidi kutuchezeshea wale wachezaji wake wazee sisi hatuwataki, kwa sababu alidai tumuongezee kikosi. Viongozi wamemsikia, wamemletea kikosi, bonge la kikosi pale. Lakini inavyoonekana yeye mwenyewe ndo anayeshindwa kuwatumia wachezaji. Wachezaji wapo kibao pale, lakini unang'ang'ania Saido, Bocco, hao hao ndio wachezaji ambao mwanzo uliwaambia hao wachezaji wazee, na ndio hao hao unaowachezesha kila siku. Wale vijana anaweka wapi? Atuwekee na wale vijana nao tuwaone wameshindwa wapi. Kama tunaendelea na kina Bocco hao na kina Saido, basi tujue tunaendelea nao, lakini tunachotaka na vijana nao awape nafasi.
Kwa hiyo vijana imeonekana wamenyimwa sana nafasi na penyewe inapelekea sasa. Ngoja turudi kwenu. Wanasema mpira sometimes lazima uchezeshe wale watu ambao wanaujua sana mchezo, na hao na wasema wewe ni watu ambao wamecheza sana mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Pengine huenda ni mbinu ambayo wanaitumia labda kuvuka.
Sawa, mbinu ambayo umeivuka. Ushacheza kule, ushakuja na matokeo, sawa. Ushacheza dakika 45, ushapata yale magoli. Kwa nini usiweke na wale vijana nao tuwaone? Hao wazee wake wanaang'ania wana kazi gani? Maana mwanzo tuliambiwa kwamba hao wachezaji umri ni mkubwa, hawawezi kucheza, hawawezi sijui kufanyaje. Haya sawa, wameletewa wachezaji hawa hapa. Kwani Fili ana shida gani? Fili si yule pale mzima tu. Fili yupo pale mzima. Mbona hatuchezeshei Fili? Eh? Wana shida gani nao wale? Hatuchezeshei wachezaji tuwaone, kila mchezaji atakiwa acheze pale tuone. Kwani mbona kwenye vikosi wenzetu tunaona akianza leo huyu anacheza, akianza leo kesho huyu anacheza. Sisi wachezaji wanaocheza ni hao hao. Sababu zake Kakalili ni mbili. Mtu wa kwanza kutoka Baleke, wa pili anakuja kutoa sijui Kibu sijui nani. Mambo gani hayo sasa?
Sasa kama leo Baleke unaona alikuwa anastahili kutoka, alikuwa anastahili kwa kile kiwango alichokionyesha.
Stahili kutoka. Sasa sijajua katoka kwa sababu gani. Ndio sijajua. Kuingiliaje? Hamwataki kina nani? Hamwataki kina nani?
Maoni yake.
Hayo ni maoni yangu mimi.
Haya ni maoni yake.
Hayo ni maoni yangu mimi.
Haya ni maoni yake.
Kuhusu wewe tembea, amini unachoamini na mimi naamini ninachokiamini. Mimi ninachohitaji na wale vijana nao wapewe nafasi wacheze tuwaone.
Kwa hiyo ile kwamba Simba anashinda lakini furaha hakuna, bado iko pale pale sasa.
Ni kweli bado tunashinda lakini furaha hatuna. Kwa sababu wewe umecheza na mtu kule umeshinda goli mbili. Mmetoka 2-2. Unakuja nyumbani hapa una struggle. Sawa, tumemuelewa, lakini mimi ninachokiona bado kiukweli tuna struggle. Japokuwa tuna nini, tunashinda, tunavuka, sawa.
Hofu yako sasa ni nini? Maana mnakwenda, nimekuambia mnaenda kukutana na vigogo. Hofu yako iko wapi zaidi?
Hofu ndio hiyo, tunaenda kukutana na watu wazima, tunatakiwa tubadilike.
Bwana, sisi tunakushukuru, lakini pia pole sana kwa namna ulivyonungunia, japo umeshinda. Hongera pia kwa ushindi.
Haya, asante.
Haya, asante sana.